Since ukuwe 5 years umekuwa tu umekaa tu kustay hapa hivi.
Eh, nimekaa huku tangu I was 5 years. Imagine sahii ona karibu kumaliza 5 years.
Wow. It seems ndakaa tu poa.
Eh,
What about Natasha?
Natasha hata hajamaliza mwaka hapa, lakini tunaona pia kako tu poa.
Unamaanisha kwani hadi yeye pia na wazazi ama unawatembelea?
Kuna yeye pia amekuja as an orphan.
Mama Mungu si alimpea talanta ya kulea ni orphan surely.
Eh, ako nayo. Kwanza by that watu hujaa hapa, sahii watu wametoka toka.
Kuna wenye wanalea alafu wanaenda job.
Wenye wamemaliza shule. Kwanza inafikanga time tunakuanga na party. Hiyo party watu wanakuwa wengi hadi wengine unashindwa kutoka wapi.
Kimungu tu mama Mungu ambariki. Hadi mimi sikujua, maana nilikuwa naishi kwa street, sikuwa najua kama ndaipata place cool kai. Uko very wow.
Smart. Kwanza ni kubwa, tuko tuna nini kubwa na compound kubwa.
Acha Mungu amsaidie. Na kona bwana. Ama na daddy.
Wa. Eh, anakuanga but pia anatoka toka.
Usiniambie mnaombanga usiku yote. Hey.
Eh, maombi lazima. Without God maisha si rahisi.
But mnapenda Mungu. Niko sure mko selfless, si ndio?
Mary, Meshinda. Wow, tukae hapa. Sawa, mrembo. Wow. Jerry, mmezunguka zunguka huko nje, Laika ameona?
Yes, ma'am.
Ya, anataka umkeep akuwe free, sawa? So Laika, venye mmetembea hapa ndio nyumbani huwa tunakaa, na ujisikie free, wacha ile uoga umekuwa nayo nje, sawa sawa. Hapa tunakaa na watu wakubwa, wadogo, wote wenye hawana mama, hawana baba. Unaona hata Njeri ya alikuja akiwa mdogo. Unaona the way yaka kako hivi kamekuja, sisi ndio tena mama yake, sisi ndio baba yake. Mary aka, unaona kako sawa? Mary, uko sawa? Mm? Umepata dada yako hapa? Mm? Ako sawa. Njeri, take care ya Laika, umuweke free chochote, mjifunze vitu hapa. Na mostly nataka niwaambie ya kwamba mostly kitu kikubwa hapa, maona hii maombi, tunapenda maombi. Sawa Laika? Mm? Natasha, saidia na maji kidogo mama.
Yes, ma'am.
Good, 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 good. My girl Natasha. Okay. Laika, ona hako kamrembo kamemaliza mwaka. Kamemaliza nini?
Mata.
Mwaka. Mm. Kamemaliza mwaka na kako sawa. Mm. Natasha, uko sawa? Umefurahia mgeni? Wow. Mtakaa na yeye, taishi na yeye, yeye ni wetu. Njeri ndio huyo. Si mko sawa?
So mama, nilikuwa nauliza juu venye mi wazazi waliniacha, nilikuwa nimemaliza kosi yangu.
Mm. Mm. Yes.
Sasa tuko tumepanga mambo mingi mingi, ndio tuko kwa hizo plan. Sasa hivyo ndio ili happen.
Mm.
So nilikuwa naulizia kaa unaweza Ni link na mtu ama unaweza nitafutia any connection as in job hivi ndo tukuwe tunasaidiana income.
Mm. Mm. Mhm.
So unajua nikikuwa na do pia ujitume venye unajituma, tutasaidiana badala tu ya kukaa nilimaliza shule seti yafaa nirudi shule ama nilikuwa nimecomplete course.
Mm.
Sasa sijui wewe unaoneleaje maoni yangu.
Ni vizuri Laika, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maoni yako au ombi lako, na nitaomba hivi, ndio umeingia nyumbani, utatulia, kila kitu kikuwe sawa na tutashughulika majaliwa yake Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Itafika wakati ukishazoea, tutaangalia zile makaratasi zako, tutakushughulikia, maana umefika nyumbani. Sisi ni wazazi wako. Ile kitu mimi nataka uwe na furaha kila, ufurahie, usikuwe na ile huzuni. Nataka kwanza zile huzuni zikuondoke, wacha stress mingi. Sawa sawa. Eh? Najua hata Biblia inatuambia nini? Wafilipi 4:4 inasemanga furahini katika Bwana na tena furahini siku zote. Sawa sawa. Umeridhika ama nataka usettle kwanza?
Thanks ma'am, nashukuru. But according venye nilikuwa nimekaa kidogo, nimetembea tembea, I thought I'm free, niko comfortable, niko tu sawa ama ni nini unahofia juu mimi naona niko tu sawa?
Yote nimesema si mbaya, na vile nimekuambia makaratasi tutaziangalia, na shirika hili la watoto la Children's huwa tunashughulika kila jambo. Usijaribu kuwa na wasiwasi Laika, nimekuambia wata provide kila kitu. Tutaangalia makaratasi yako, kitu ulisomea, na hata hii kampuni ni kubwa, shirika hili ni kubwa na linahitaji pia wafanyikazi, so anytime, lakini mpaka uzoee kwanza, nataka uzoee sawa sawa.
Wa, ma'am, umetuletea mgeni mrembo, ako smart, ako talkative. Tunaona mtu anakuanga talkative. Tunaona tuna rhyme. Aki asiende, usimwallow aende, acha tu akae.
Hataenda, tuko na yeye hapa siku zote. Pia yeye hapa ndio nyumbani kwao, vile wewe ulikuja hapa ni nyumbani kwenu, na vile wengine wale si unaona wanaendanga shule wanarudi hapa. Ni sawa vile umesema hataenda, tutaishi na yeye hapa. Wakati yule Zawadi alimleta tuliagree, unajua ndipo tuweze kubali mtu yeyote kuingizwa hapa ama mtoto lazima tuna agree. Yeye hatatoka, so usikuwe na wasiwasi. Hii ndio wasichana wangu wakubwa. Sawa sawa.
Purchase your tracks today.
Nafula. Nafula, hebu kuja kidogo.
Purchase your tracks today.
Habari yako?
Mzuri Machox.
Sasa unajua sitaki mkubwa atupate. So unaelewa tu. Sasa unajua hii kitu I'm very serious eh. Mimi unaelewa tu mimi kama Machox. So unaelewa? I have a lot of money. I have a lot of money. Pesa niko nazo mingi. Unaelewa? Na nataka pesa. Venye wewe ni mrembo. By the way ni mrembo sana. Yaani ninapokuona nachanganyikiwa. You feel my heart, you know. Yaani unanichanganya vile, unaelewa?
Sasa nikuulize wa Machox nikuulize na Wafula.
Ah, we, usinitajie mambo ya Wafula. Wafula kitu cha kwanza haokangi. Ni mkaidi, mchambaza, ona tu manywele marasta. Wewe unatakana mtu ambaye anajiheshimu kidogo, unaelewa?
Sasa nikuulize, Sio siku nyingine niliona mwanaume mwingine hapa mchafu mchafu alikuja na viatu hata hazifanani akikuita baba.
Akawachana na yeye, ni misunderstanding, yani alileta tu confusion. Mtoto wangu ndio lakini ako nimemnunulia vitu mingi. Ako na vitu, ako mpaka na gari, wacha nikwambie, lakini
Sasa nikuulize Machox, kweli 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 kweli, wewe sasa hivi venye uko hivi ununulie mtoto wako gari?
Purchase your tracks today.
Wewe.
Mkubwa.
Unatoka wapi?
Nimekuwa kwa jikoni huko, nilikuwa nimeenda kuomba maji.
Nimekuwa kwa geti, nimebisha, nimebisha, nimebisha.
Purchase your tracks today.
Ulikuwa umeenda wapi?
Maji mheshimiwa.
Hebu rudi kwa geti haraka. Rudi huko. Rudi kwa geti huko. Stupid. Kuja, kuja hapa. Hebu kuja, rudi hapa.
Mheshimiwa.
Wewe. Kaa tayari. Tunahama. Saa hizi.
Purchase your tracks
Sawa?
Mheshimiwa, tunaenda wapi?
today.
Tunaenda wapi? Acha nataka kwenda kuchukua shilingi 25 zangu nilikuwa nimepea last year.
Tunahama saa hizi. Hakuna kutoka, hakuna kubeba kitu. Nimepata simu kutoka kwa governor, tunahama saa hizi. Kuna mahali tunaenda, sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kaa tu hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Sawa mheshimiwa.
Mama, uko kwa simu?
Purchase your tracks today.
Tunahama.
Tena?
Nasema tunahama.
Kwa nini kuhama tena?
Okay, fanya hivi. Wacha tuingie tukule.
Daddy amesema kila kitu iko kule, hata nguo mchukue jinsi ulivyo, tunahama hivyo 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 hivyo.
Wacha nini badilisha kidogo.
Na vile njaa inauma sasa tufanye.
Purchase your tracks today.
Kila kitu kiko kule. Daddy ndiye ametoa hii order. Gari iko kwa gate. Twende, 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 twende.
Fine.
Usiingie hata ndani. Twende, weka chini hapo, weka chini, weka chini.
Hapana, wacha kuwa na masikio yako hiyo.
Sana, yaani hatuwezi tengeneza.
Ni order amenipea order.
Wacha aweke vitu yake.
Tunahama. Wewe usichukue chochote kwa nyumba.
Hata utafanya hata chakula imwagike. Nimesikia.
Simama twende mama, twende. Twende. Gari imetuacha. Hii tunawacha, hii nini wamevuka hapa mahali kuna mkutano mkubwa wa kisiasa hapa. So sisi tunaenda kwa compound nyingine. Wewe mama. Mama. Toka twende, twende, twende. Hii ni order imetoka juu. Hii ni order imetoka juu. Twende. Usichukue chochote, kila kitu kiko kule, nguo, chakula.
Nilikuwa nataka kuongelesha nini kwanza.
Wachana na yeye, tutaongea naye baadaye.
Tunaishia tu pale.
Twende, gari iko kwa gate na tungoje. Twende, twende.
Sawati? Sawati? Sawati ako wapi? Sawati?
Wewe Nafula, Nafula.
Sawati?
Hebu ambia Machoka, ambia Machoka twende, ambia Machoka twende.
Nakuja. Sawa.
Ambia Machoka, ambia Machoka huko.
Sawa.
Harakisha, harakisha.
Sawa.
I feel Kitty made it. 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 I feel Kitty made it.
Gavana amesema muingie na mjisikie nyumbani.
Tizo touches, baby.
Purchase your tracks today.
Sawa.
Purchase your tracks today.
Hapa ndio daddy amesema tunaingia. Kwanza wewe unatufuatafuata nini nyuma?
Mkubwa, nimetaka tu nimetetea mama hata mabaka yake hapa.
Peana bag.
Mkubwa, sina ingi hapo ndani.
Mpe.
Peana bag. Rudi kwa geti huko. Rudi kwa geti.
Hebu rudi hapa kwanza. Kuja hapa, kuja hapa kwanza. Unanipea aje basi?
Oh, mama.
Leta vizuri.
Rudi kwa geti. Rudi kwa geti huko. Rudi kwa geti.
Hiyo mimi nitanunua tu.
Wacha kutufuatafuata kwa nyumba.
Nitanunua tu.
Purchase your tracks today.
So ma'am, hapa ndio tunaingia.
Tizo touches, baby.
Wow. Ma'am, ni hapa sasa.
Finally. Acha tupumzike hapa sasa.
Sana.
Thank you.
Hapa tuko sawa.
Sasa hapa ndio daddy amesema makao yetu rasmi ni hapa.
Rasmi. Kuko sawa.
Na yale masharti ambayo nilikuwa nayo kule bado nimekuja nayo hapa.
Na sasa unacheka nini nawe? Ni hivyo tu baba. Sana itakuwa tu hivyo.
Mnaongea tu juu.
Itakuwa tu hivyo.
Ni vile tu mzaya yuko. Hata asipokuwa mtanini mwenzangu. Sasa tumekaa hapa hivi. Na kuomba tu na kusita tafadhali. Vile vijitabia ulikuwa unanifanyia huko, ukipenda wacha tu vibaki huko. Haya ni makao mapya. Please.
Ai.
Acha tu nikuongeleshe ukitingiza tu kichwa hapa asili.
So mnataka mwanze kugombania mbele yangu?
Najaribu tu kuambia mamako. Najaribu tu kuambia mamako.
Huh?
Ile tabia alikuwa anafanya huko hiyo, ibaki tu huko hivyo.
Sina time ya kusikiza hizo nonsense zake.
Na wacha tu nikwambie. Unajua tu ulikuwa unafanya kwa navijuanga tu vyote.
Please. We.
Nimekusaidia na nini?
Nyinyi nilipewa mamlaka ya discipline. Niulize swali moja.
Hebu uliza.
Nani ambaye daddy alipewa mamlaka?
Hata mimi sijui.
Hata kama alikupea mamlaka uko chini yetu, wewe ni mtoto na tulikusaa.
Kwa hivyo mnagombana mbele yangu nikiona, mnagombana mbele yangu nikiona.
Yes.
Na ocheki. Niangalie vizuri. Najaribu kupea tu mama yako mawaidha. Si ati tunagombana. Ni venye tu mmepea tu midomo midomo tu.
Haya.
Na hiyo mawaidha nayo siitaki.
Hamtaki kurekebishwa. Kuhitaji.
Siitaki kabisa.
Umezama ndani tu ya giza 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 tu.
Kisa ni wewe.
Mimi nafikiria tumekuja kwa makao mapya, tuongee mambo mapya, vile tutanunua ndege, gari, shamba, vile.
Louis, talk to your mom.
So you are not my mom.
Ya, sana si umeona? Si umeona?
Eh? Sio tumesema wewe ni mama yangu.
Halafu sasa yamekukauka.
Sasa
Huyu ati anaomba Mungu, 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 Mungu.
nyinyi mnataka kunikoroga akili.
Maombi yako ya kelele kwa hii nyumba hatuhitaji.
Ni aje bro?
Poa sana.
Habari yako?
Sio mbaya.
Nashukuru sana. Naona huku pana watu maendeleo tu, maendeleo peke yake.
Okay.
Mimi naitwa Machoka, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tosha.
Oh, Tosha. Sasa nikuulize, wewe ndio gateman huko ama nini?
Yes.
Juu unajua sasa mimi nimeletwa huko na kuanga gateman huko.
Okay. Mimi ndio mlinzi wa hii boma.
Ehe.
Kuja nichunga hapa kidogo. Ingia kidogo.
Sasa yani hapo mahali ni kwa gavana, unajua hata nimechanganyikiwa mimi yani. Yaani hii nyumba walijenga lini hapa mahali?
Kitambo sana. 2 years.
Yesu wametumia pesa mingi bana. Huyu gavana kumbe ako na pesa.
Yes.
Hii Telewa County naona tu mtu anaenda kuchukua sasa ni Gavana Fujo.
Yes.
Fujo ndiye anachukua hivi. Kama wako na mali kama hii.
Yes.
Acha acha acha. Ah, sasa wewe endelea na shughuli zako.
Haya.
Wacha mimi sasa, mimi ndio unajua mimi ndio nitakuanga hapa mkubwa wako.
Okay.
Hata aliniambia hivyo.
Yes.
Mimi ndio nitakuwa mkubwa wako hapa, naitwa Machoka. Watu wananijua sana.
Okay.
Ukienda huko chini sasa Machoka ndio kusema.
Yes.
Sasa hata hapa tena najua sasa nitakuwa nakwambia cha kufanya.
Sawa. Haya.
Sawa tosha, wewe chapa kazi.
Sawa.
Haya.
Sasa iko hivi mwenzangu. Sasa hivi sitaki hata kukaa kaa na wewe hapa vile tuko tunakaa huko. Wewe utapanda upstairs. Sawa sawa? Acha tu niongee ukiniangalia. Mi yangu iko hapa. Nitakuwa naingia hapa. Nyinyi hata utafuatana mama yako huko juu. Mtafuatana na yeye, mtakuwa mnapanda upstairs huko juu.
So mimi niishi na mama yangu kwa nyumba moja.
Kuna mabedroom ziko huko, cheki. Hata umekaa tu tangu uingie hapa tujataka kuniuliza tuingie aje. Sawa sawa.
Saizi wacha ninyamaze. Lakini hapa mbeleni.
Mbeleni ni nini? Kaa ukijua vile umefika huko ni mofaya. Si huko. Si huko.
Mama, sikiza. Haikosi kuwa mpango wa sisi kuhama ni huyu amepanga.
Exactly.
Na tusipochunga kwa hii boma, tunaenda kukaliwa chini.
Sasa hivi Dalili ya mvua ni mawingu.
Hakuna siku.
Dalili ya mvua ni mawingu. Sasa anzeni kuangalia. Sasa nimewapanga. Kwa nini mzaya kuambia nyinyi huko juu?
Hakuna siku.
Wacha nikuulize. Umesema kwako ni hapa, mama juu, mimi juu, na wakina Machoka na wale wengine.
Wakina Machoka zao ziko huko nje. Hii side. Utasimama pia upige marambo utaona. Ziko huko nje. Ni nini na wewe?
Yaani maendeleo. Yaani hata viti peke yake. Yaani ni heshima, machoks. Machoks sasa ni kusema hapa. Yaani watu tunaendelea bwana. Alafu sasa mimi ni koko juu ya mtu. Sasa hata mimi ndio mtozo ya tosha. Hii nyumba hiyo wanaweza kulitumia pesa ngapi? Ai! Watu wako na pesa huko nje. Watu wako na pesa huko nje. Na nimwambianga wakina Makoha, tuchange change hii mkanda ya 2020. Yaani tufanye table banking. Kwa mwezi kila mtu aletenge 10 bob, 10 bob, 10 bob. Sasa hata tungekuwa tumefika mahali kama. Lakini mimi naenda kupikia kina Makoha. Makoha simu niwaambie bana watu huku nje wanaendelea. Sasa nyumba kama hii. Si ay. But sasa saa hii najua Nyuti hajui penye niko. Nyuti alikuwa amenizoea sana. Saa hii sasa ndio watatambua. Ulikuwa unakaa tu kidogo unashtukia tu Nyuti amekuja kutoka nyumbani, sijui amekuja, sijui pesa, sijui nini. Si wapigie simu niwaambie penye niko. Ndio, sasa mimi hapa ndio kusema majokes, majokes. Hebu wacha kwanza nione kama naweza nika. Wewe tosha.
Purchase your tracks today.
Kuja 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 huku. Mbona unakaa huko? Kuja. Sasa nilikuwa nataka ukikuja hapa una make sure unaambia wale wasichana wa jikoni hao.
Yes.
Napata chai hapa mapema. Saa 1 nimepata chai, unasikia?
Hiyo size pita.
Lunch saa 6:30.
Yes.
Nilikuwa nimepata. Unasikia?
Purchase your tracks
Nimesikia.
Haya, rudi kwa kazi.
today.
Rudi kwa kazi. Ai, yaani majoku saa hii sasa ndio songa. Wow. Acha nifanye makubwa atanipata.
Purchase your tracks today.
Na Zawadi na Subira.
Hata ni kama wewe usikiangi wewe. Nimesema hapa awali nyinyi wote nimewapanga huko juu. Kuna around 4 bedrooms huko juu. Ni nini wewe? Ni vile tu mimi sitaki kuandamana na nyinyi tena, niliona niwapange huko juu mtawale vizuri huko juu.
Purchase your tracks today.
Mimi hapa chini kumenitosha. Zawadi si saa yote.
By the way, na Subira ameenda wapi?
Subira alishuka njiani na amemzidi.
Okay, ameenda kwa hiyo mkutano yenye babako alisema.
Yeah, ndio hiyo ambayo
Ako sawa.
Yeah. Lakini mama, hii mpangilio yenye huyu mwenzako anapanga hapa, mimi binafsi sijafurahia.
Niite mama mkubwa huyu mwenzako. Niite mama mkubwa.
Ako tu sawa, acha afanye yake.
Sikiza niongee, alafu wewe uongee.
Mwenye wanasema mwenye nguvu mbichi. Yeah.
Mpangilio ambao unapanga hapa, nani amekupa mamlaka?
Mzee. Si mlikuja mkanipata mimi na mzee wangu hapa. Ni mzee ndiye amenipea mamlaka.
Tulikupata kule penye tulitoka.
Sasa ndio mimi nimewaleta hapa.
Lakini hapa
Na mimi nimewaleta hapa. Jiulize.
sawa, acha tutaona
Anyway, ma'am, naona hata si mbaya. Naona at least huku ni karibu na kule ambako nafanya kazi.
yenyewe.
So itabidi tukubali haya mazingira.
Tunaikubali tu, bora tuishi.
Itabidi.
Unajua sasa mzee kama ametuleta huku, hatuna option,
Okay.
tutakubaliana.
Mwakhetsa obulayi. Mwakhetsa obulayi. Namanya.
Ewe. Unalahosa. Ma'am, unakubali maneno hii?
Namanya.
Wachana naye na hiyo kicheko yake ya ufisadi hiyo.
Mwenzangu karibu. I knew it.
We, kuna kitu inaendelea kati ya dad na huyu mama. Tusipochunguza vizuri, kuna kitu inaendelea.
Ah, okay, Nafula.
No, usiingiza papa kwa hiyo.
Nafula, come on.
Huyu mama naye Nafula, Nafula, Nafula. Kwani Nafula ni mke mwenzake? Hata hizi niita jina mzuri. Ah!
Tizo touches, baby.
Yaani hata kama tuko kwa mazingira mapya, tusikubali kuwekwa chini.
No.
Ndio boss, umeni.
Mimi ndio nimekuita, hebu niletee maji
Sawa mama.
ya kunywa.
Sawa.
Purchase your tracks today.
Kwa sababu jinsi mambo yameanza kwenda.
Purchase your tracks today.
Huyu msichana nimetuma maji, kwani amepotelea wapi? Hata wasichana wengine tu.
Huyu mama.
Ni nini sasa wewe? Hata utaniangushia vitu chini wewe. Ni nini?
I'm sorry madam. Ni vile tu glasi imenishinda kutoa, iko juu sana.
Purchase your tracks today.
Ana upigie yenyu hii. Ah, hata nitabidi ndio watoe tu hapa muende tu, hata nitafute tu watu wengine. Nashindwa kutoa glasi. Nashindwa. Wewe itabidi mambo yako nichunguze. Haya, ndio hii. Wapi Jack?
Sawa mama.
Niletee ile ya fridge. Sawa?
Sawa. Huyu mama naye maji ya fridge. Kwani maji mengine hawezi kuwa? Watu wengine walibarikiwa, wanadharau wengine. Kama hata Mwenyezi Mungu hawezi bariki na mtoto.
Ndio hivi nipeleke kwa shedi huko nje.
By the way, ona ya huku. Huku ni choo, unasikia?
Na wewe nana kiherehere. Si anajua. Enda madam.
Hajui.
Enda.
Ni nini? By the way, tuende tukae kwa sheti huko nje.
Hata nimevumilia joto karibu nimalize.
Na siwapate nimejikalisha kwa hiyo kiti yangu.
Wewe naye na hilo chako.
Enda mnanyi mkae saidi ya juu.
Watu wenye wameokoka wanafanya hivyo.
Saidi ya juu.
Heri mimi.
Haya, beba kiti yako uende nayo.
Nina sababu inafanya naongea hivyo.
Kwani umeweka nini hapo kwa hiyo kiketi?
Nina sababu.
Wacha.
Hii nyumba ni ya dad, ni nyumba ya babangu.
Ishi.
Hata mimi nitanguruma.
Kino kwana kuweza kuno. Niko nawe hapa kwa hapa.
Amefanya tu kitu kisilent huku nje bila kutuambia na tushutua tumejengwa.
Ai. Baba kama hata gavana, lakini hii ndio inafaa boma ya gavana sasa.
Gavana.
Ndio. Unajua hata wakubwa wakikuja, hai watasikia tu vizuri.
Hey.
Mmetangulia kitambo, mmejipangiza. I wish mngejua. Mmejipanga hata hivyo mnajisikia aje? Nilisema wewe badilisha moods mwenzangu. Shida ni nini? Ah. Oh.
Hii dalili yenye nimeanza kuona huku. Mama, bila kudanganya.
Badilisha moods.
Okay, mi upande wa siasa nimejaribu kuongea na wamama. Wamama wamekubali watapea gavana kura. Kwa hivyo nimejaribu juu na chini, ai wengi sana, na nimespendi hata pesa mingi, lakini tunajua tu tuko 100%.
Nami pia vijana nimewakamata hivi.
Wamekubali.
Asubuhi saa 12 gavana ndani.
Tujaribu juu na chini jamani.
Nimewakamata.
Tujaribu. Unajua tukipata hii kiketi, tutakuwa tumefaulu.
Na sijui na wewe kwa upande wa kanisa.
Nakwambia kanisani tumeshika kushika. Cha kwanza tu ni maombi. Gavana wa kwanza kwa mdomo. Tutende tu kushine ndio tunashine. Yaani mzee wetu ashapita, tukita mwenzake hebu niangalie. Tukienda kwa upande wa hii ingine, wacha chapa stori zako hizo. Tukirudi pande ingine chapa smile. Mzee wetu
Haya, ni sawa.
Hivyo sasa at least.
Na hii makao ama mzee amechukua kaloni mahali.
Hapana, hapana.
Kaloni, unajua
Huyu angali mtoto. Hapana.
hajaniambia.
Ikiwa yeye ndiye anapea watu loni, sasa atachukua loni wapi?
Nakwambia nini? Zile ma savings.
Mimi amenishutua tu mnama, mnama. Angalia.
Wewe usijali babangu, usimdoubt.
Fanya hapana jambo.
Ako sawa.
Alafu tumike ukikuja tu pole pole nitakueleza. Wacha kuanga kwa sababu mimi sijai kuzaa kutoka hapa kwa tumbo yangu ati wewe sijui nini. Pole ukibadilika tu kidogo.
So uko na siri ya hii boma.
So nilikuwa ningeweza kuambia mimi